Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu anakupenda na anakujua hivyo hivyo ulivyo. Wala usijiulize maswali, hivi Mungu kweli ananijua? Kumbuka wewe umetoka kwenye mikono ya Mungu, kwa nini ashindwe kujua? Watu wengi hapa duniani tumekuwa na maswali ambayo hata hayaendi na ukweli wa Mungu kwenye maisha yetu. Ulipoumbwa Mungu alikujua, anakujua na atakujua maisha yako yote. Kumbuka wewe hujajiumbwa, umeumbwa na Mungu. Kwa nini unakuwa na mashaka juu ya maisha yako? Watu wengi inafikia hatua tunajiuliza maswali, hivi kweli Mungu anatusikia? Hivi kweli Mungu anatukumbuka? Lakini Mungu amekuumba, hawezi akakusahau maisha yako yote. Anakupenda vile vile ulivyo na madhaifu yako, na hakika ameshajipanga ili akuinue, ili akufanikishe, ili akufanye mtu mkuu, ili akubariki na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako lazima ifikie hatua usikubali kuteseka, usikubali kuumia, usikubali kuhangaika, usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa, kwa kuwa Mungu wa mbinguni anakujua na anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Inawezekana kuna watu wanakuambia wewe hufai, huna kipawa fulani, huna kibali fulani, lakini Mungu anakupenda hivyo hivyo na anataka kuinue na akufanye mtu mkuu. Inawezekana wewe hujasoma, inawezekana wewe sio mfanyabiashara, inawezekana wewe umefikia hatua hata mtaji wa kuanzisha biashara ya karanga hauna, lakini Mungu ameshajua kwamba wewe unahitaji msaada. Leo amefungua milango kwa ajili yako, utajiri na mafanikio, utajiri wa mataifa unaenda kukuandama usiku na mchana. Kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba Mungu anajua unachokihitaji, kwa hiyo usianze kujihangaisha, bali tafuta ufalme wake kwanza. Leo ukianza kumwamini Mungu, maisha yako yataanza kufunguliwa milango, utaanza kubarikiwa, utaanza kustawi, utaanza kuwa nyota. Watu wengi wanajisumbua hapa duniani kwamba wao wanaweza waongeze siku zao za kuishi, lakini Mungu yeye ndo anajua ulikuja lini na utaondoka lini. Hatua za maisha yako zinahesabika, nywele za kichwa zako zinahesabika, meno ya mdomo wako yanahesabika, hata pua zako zinajulikana mbele ya Mungu. Usichoke, usikate tamaa, usijione wawe kwamba ukumbukwi na Mungu eti kwa sababu ya magonjwa unayopitia. Mungu ameshayaona na ameshatengeneza njia kwa ajili yako. Usichoke, usikate tamaa, bado Mungu yuko upande wako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen.